Niko ni mratibu wa masuala ya ujenzi kwenye mradi wa HEET. Kama mnavyofahamu mradi wa HEET, HEET ni Higher Education for Economic Transformation ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia msaada wa Benki ya Dunia unatekeleza mradi chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Sasa sisi Chuo Kikuu Ardhi tuna kampasi mbili. Kampasi moja iko Dar es Salaam, kampasi ya pili ndio inakuja hapa Mwanza, eneo la kata ya Nyamatongo, wilaya kijiji cha Karumo. Eneo lenyewe ndio hili hapa unaliona nyuma yetu, lina ekari 378 sawa sawa na hekta 153. Kwa hiyo kwenye utekelezaji wa miradi hii ya ujenzi unazoziona huko ni picha zitakazojengwa kampasi ya Dar es Salaam, na upande huu ni ambayo inajengwa kampasi hii tunayoita Ardhi University Mwanza Campus. Tunawakaribisha sana na karibuni muweze kupaona eneo letu ambalo sasa tuko tayari kwa ajili ya ujenzi. Tuko kwenye michakato ya kupata mshauri mwelekezi kwa ajili ya kusimamia ujenzi. Baada ya hapo tutapata mkandarasi ambayo watakuja kujenga kwenye eneo hili. Sasa hapa jinsi tulivyosimama, majengo haya yako ng'ambo ya pili ya hiyo barabara. Barabara hii ambayo ndio tulikuja nayo tukitokea kule kuja hapa. Kwa sasa hizi tumesimama hapa. Haya ni majengo mengine ambayo ni nyumba za wafanyakazi na viongozi. Kwa hiyo kwa eneo lote hili ambalo tunatekeleza kwa sasa kwenye phase ya kwanza ni hayo majengo matano. Endapo ikatokea tumepata fedha zingine za kuweza kuendeleza zaidi, tutahamia upande wa pili huku ambako kutajengwa tena jengo lingine la utawala, majengo mengine ya madarasa, studio, student canteen, kuna holi kubwa kwa ajili ya kufanya mambo kama mahafali, sherehe sherehe, kuna viwanja vya michezo na viwanja vya michezo ambavyo vitakuwa vimesheheni michezo yote, soka, netball, volleyball, kuogelea na michezo mingine ambayo ningependa kucheza wenzetu. Sasa niongelee hatua tulizofikia kwenye maandalizi ya kutekeleza mradi huu wa ujenzi wa majengo haya. Tulikwisha chora michoro ambayo tulipeleka michoro hiyo serikalini kupitia halmashauri ya Sengerema tukwenda kuomba vibali. Vibali tumeshapata vya majengo yote hayo unayoyaona na hayo mengine ambayo nimeyataja, kwamba tukiwa tunajiandaa ikitokea tumepata hela nyongeza basi tunaweza kujenga majengo mengine. Hatua nyingine ambayo tumekwisha fanya ni tumeshafanya maandalizi ya kupata mshauri elekezi ambaye atapitia hizi design za michoro, alafu akishairidhia atakuja sasa kusimamia ujenzi. Tunatarajia kujenga kwa miezi 15. Mkandarasi naye tumekwisha anza mchakato. Mchakato ni mrefu kidogo, lakini ni taratibu za kawaida. Lazima upate vibali vya kutoka Benki Kuu, Benki ya Dunia samahani, na upate vibali vya kawaida vya kutoka kwenye serikali kama hivi. Kwa sasa hizi tuko kwenye hatua ya kupata vibali vya Benki ya Dunia ili sasa tuweze kutangaza kupata mkandarasi. Kwa ujumla tunatarajia kuwa na wanafunzi kwa kuanzia phase ya kwanza hii, tunatarajia kuanza na wanafunzi 414 kama tunavyoona kwenye bodi tulionalo hapo. Lakini mpango wetu ni kwamba tuje kuwa na wanafunzi 10,000 kwenye eneo hili. Kozi gani tunakuja kuziendesha hapa? Tunataka kufundisha kozi za namna ya kuchora majengo, wachoraji wasanifu wa majengo kwenye level ya diploma, wajenzi kwa maana ya mafundi seremala, mafundi washi wanaoshiriki pia kwenye ujenzi kwenye level ya diploma pia ambapo tunaita construction technologist. Alafu tutakuwa na diploma zingine za masuala ya migogoro na usimamizi wa ardhi, conflict and land management. Unajua kuna migogoro mingi mingi ambayo wengi hawaelewi taratibu. Taratibu ni zinaeleweka kwa maana ziko kwenye miongozo, lakini mwananchi mmoja mmoja hajui. Kwa hiyo tuwafundishe vijana wengi kadri iwezekanavyo waweze kwenda kusaidia kutatua hii migogoro mbalimbali ambayo ipo ambayo inajulikana. Lakini pia kwa sababu kuna ziwa jirani, tunataka kuanzisha na kozi ambazo zinaendana na shughuli zinazoambatana na matumizi ya ziwa, aidha umwagiliaji, ufugaji, uandaji wa vyakula vya wafugaji. Siku hizi mnaona watu wanajenga maframe kwa ajili ya kuotesha samaki mle ndani. Kwa hiyo tunaenda kuanzisha kozi za namna hiyo. Lakini pia kwa sababu sisi Chuo Kikuu Ardhi ni wabobezi kwenye masuala ya upimaji, tunataka pia tufundishe namna ya kupima ndani ya maji, tujue hivi huko ziwani wenyewe kukoje, kuna milima, ni tambarare, Hizo ruti za meli na feri zinazopita ni sawa sawa. Tunajua kupima kwenye ardhi, tunaita wapimaji, wapima ardhi, lakini upimaji wa ardhi unaweza kwenda mpaka kwenye maji. Kwa pia ni moja kati ya kozi ambazo tunaweza kuzianzisha huko. Na kozi zingine ambazo tunazo chuo kikuu ardhi, na ni zile kozi zetu mama, pia nyingine tutazileta huko. Nyingine ni swala la utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo tutakuwa tuna kozi ambazo zinahusiana moja kwa moja na utunzaji wa mazingira, lakini inaendana na aina ya matumizi ya ardhi ambayo yanafanyika huku. Ni kwa namna gani tunaweza tukatunza mazingira huku tunaendelea na zile shughuli zetu za kupata kipato chetu cha kawaida. Najua watu huku wanalima mpunga. Niulize tu swali la kawaida. Yale ukishakoboa mpunga, yale makapi yale yanakwenda wapi? Mwingine anaweza kawa anasema haya tuyatupe tu au tukasambaze shambani. Lakini tunazo teknolojia ambazo tumeshazijaribu na tunaamini zitafanya kazi, tutakuja kuzitekeleza na zenyewe na kuwafundisha kuanzia ngazi ya diploma, yani shahada kwenda mpaka shahada. Kwa hiyo kuanzia tunaanza na kozi 9, 5 za diploma, 4 za degree. Kwa kifupi, hiyo ndio yale ambayo tutakuja kutekeleza kwenye eneo hili.
Kwa awamu ya kwanza kiasi toto ni kiasi gani cha fedha?
Kwa awamu ya kwanza, pesa yote ya kujenga eneo hili pamoja na hizo za kuanzisha mitaala na vifaa vya kufundisha na kujifunzia ni dola milioni 8. Ni sawasawa na hela za Kitanzania isiyopungua bilioni 17.8. Lakini nategemea pia na exchange rate inavyokwenda. Lakini iko kwenye dola milioni 8, bilioni 17 na zaidi kidogo. Kati ya hizo bilioni 17, 70% zinatumika kwenye ujenzi. 70% inatumika kwenye ujenzi. Iliyobakia ndio sasa kuja kununua samani, itakuja kununua kompyuta, itakuja kufanya uandaaji wa hiyo mitaala, kufundisha walimu watakuja kuja kufundisha huku, ndio hiyo ile hela iliyobakia. Na hiyo ni tunasema awamu ya kwanza. Sisi tunaita awamu ya kwanza. Kwa sababu ukiangalia mpango wetu kabambe, tuna majengo mengine mengi kama haya. Hayo unayoona haya ni haya hapa. Kwa hiyo yako manne kama haya, alafu kuna seti nyingine manne ambayo yanajengwa hapo nyuma. Kwa hiyo tuna majengo 9 ambayo hatujaanza kujenga, tunaanza kujenga la kwanza tu. Hostel na zenyewe ziko 18, tunaanza moja. Hii hapa mpango wetu wa baadaye, ili eneo limetengwa kwa ajili ya kituo cha afya, sio zahanati. Nadhani mnafahamu tofauti yake. Sio zahanati, kituo cha afya, eneo lote hili. Ndio maana tunaanza na zahanati nyuma, tutapokuja kupata pesa ya kuongeza tutamalizia kujenga hii. Hizi zote ni nyumba za wafanyakazi. Tunaanza na moja kati haya yote ambayo yametengwa. Hizi ni nyumba za viongozi na zenyewe tunaamini kuja kupata hela wakati fulani. Kwa hili eneo lote hili tumeshalipangia namna ya kulitumia kwa kuangalia mahitaji gani, kwa matumizi yapi, na majengo gani yakae karibu, majengo gani yakae mbali mbali.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.